Na huenda labda tukajitahidi sisi kuzikata hapa stress za mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, lakini tena akirudi nyumbani mke wake akampa stress. Lakini pia kuna show nyingine, Sports Hazina, inaweza ikamsaidia pia kusogeza mambo yake yakawa fresh, unajua zile akapata usingizi mzuri na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna night show ambayo pia kama atakuwa bado mikwara kichwani iko ya kutosha, basi anaweza akasikilizia pale akapiga simu nini na nini, alafu akajikuta hata wife anatabasamu anasema hey, jamani, unajua zile. Niko na mnyamwezi wangu hapa ambaye anafanya muziki wa rap hip hop, sio, ambaye anafahamika kwa jina la Mwamba Mgumu.
Yeah. Oi.
Inakuwaje?
Full full kama kawa.
Mzuka jamaa, sogea kwenye mic vizuri ili tusikize kitu ambacho utakuwa nakizungumza, sio?
Naam, naam.
Mambo nini aisee?
Full kama kawa.
Fresh aisee, karibu sana, au sio?
Fresh chafika. Yeah.
Na Bitkota imekukaribisha hivyo hivyo ulivyo.
Au sio? No, no.
Rasta mzee, tuzione babu,
Ndio. Hizi huwa zinaonekana lakini sio mara kwa mara.
au sio mara kwa mara, au sio kila sehemu.
Sio kila sehemu huwa zinaonekana.
Unainyima Bitkota kuona rasta.
Basi kwa hisani ya Bitkota inabidi nizionyeshe uongo.
Bana, alafu mpige picha, kameramani piga picha rasta za Mwamba Mgumu.
Rasta kama rasta.
Noma noma.
Hadi loki loki loki.
Namba 10.
Hatari sana. Ah, mzee ume maintain, ni za kutosha, naziona ni za kutosha.
Oi. Imeenda. Yeah.
Niambie mzee, kwa nini sasa ukaamua tena ujiite Mwamba Mgumu mwanangu?
Kama kawa. Yeah, Mwamba Mgumu ni jina ambalo ni ufupisho wa maneno. Jina langu mimi ni refu sana.
Okay, ambalo ni lipi?
Ukija kuchambua utagundua mwamba maana yake ni muonekano wa Afrika mpya bila asili. Alafu mgumu ni maisha. Mwamba maana yake ni muonekano wa Afrika mpya bila asili. Maisha ghasia, upendo moyoni umetoweka. Kwa hiyo lile jina linakuja kama abbreviation ya maneno yote hayo.
Mwamba Mgumu.
Yeah.
Ulitumia muda gani mzee? Kwa sababu limesaundi tena, limesaundi vile vile, yani ni kama linaleta tu maana licha ya kuwa ni kifupisho, unajua.
Yeah.
Sambu huenda ni jina ambalo lina kifupi chake, lakini ukimwambia mtu Sambu mara moja hawezi kuelewa.
Yeah.
Ila ukimwambia Mwamba Mgumu anajua da, huyu mwamba atakuwa ni mgumu kweli, unajua zile.
Yeah. Silie.
Lilikutumia, yani ulitumia muda gani kufikiria hivyo mwanangu?
Yeah. Nilitumia muda fulani kwa sababu mi ni mwandishi. Mi ni mwandishi wa nyimbo, huwa nachukua muda mrefu kuandika mashairi. Umeona? Na mashairi yangu ninavyoandika nahakikisha shairi langu kabla hajaenda kulisikia mtu, mimi mwenyewe nalikagua kwanza lipoje, nahakikisha lipo sawa.
Okay.
Yeah. Kwa Mwamba Mgumu ilitokea kwenye nyimbo moja inaitwa Hali Halisi. Baada ya kuwa nimetengeneza ngoma na maudhui na nini, nikapata idea pale pale. Ya mwanzoni nilikuwa najiita Shy Siri.
Shaisiri ambayo nayo ilikuwa inamaanisha vitu fulani fulani hivi.
Mwanzoni. Kipindi hicho Simiyu ilikuwa Shinyanga. Ya kwa hiyo Shy ilikuwa imebeba Shinyanga.
Okay.
Ya kwa hiyo ilikuwa ni Shy kwa maana ya Shinyanga sasa. Ila baada ya muda kukaa na muda unavyoenda, unajua unavyokuwa umekaa na kitu unakifanya kwa muda mrefu na nini, unagundua vitu vingine vingi. Umeona? Ya ndo kama hivyo.
Okay, sawa. Tuachane na hayo.
Ya.
Ukaamua kuwa msanii tena.
Ndio.
Ni kwa kushawishiwa? Ni wewe mwenyewe?
Hapana, unajua kila mtu, mimi naamini kila mtu kwenye hii dunia anakuwaga na talanta ambayo amepewa. Sasa ni jukumu la mtu unapokuwa yani ni jukumu la mtu kujichunguza kwamba mimi nina talanta gani. Halafu inabidi uifanyie kazi. Kwa sababu mwisho wa siku hata kwenye Bible pia imeandikwa, utaulizwa, mimi nilikupa talanta tatu ulizifanyia nini? Kama kuna ambao hukutumia, karma pia haitakuacha, utahusika na hilo. Kwa nini hukuitumia? Angepewa mtu mwingine huenda angeitumia na nini?
Na angefaidika.
Hivyo. Ndio.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo katika talanta zako tatu muziki upo. Hizo mbili ni zipi?
Sio kwamba na talanta tatu, by the way, na talanta mbili ambazo nazimudu vizuri sana. Yeah, napiga pia mpira wa miguu.
Ah, okay.
Yeah, na mziki huu nini fresh.
Kwa hapa Bariadi uko timu gani?
Ah, hamna. Kwa sasa hivi nimesitisha sitisha kulingana na majukumu na nini, umri na muda, si unajua.
Okay.
Ya, ila huwa na mazoezi mara moja moja nini fresh.
Unatinga.
Eh, ila mziki imebidi niuegemee.
Okay. Kwa sababu gani ikawa muziki ukaachana na mpira na nini?
Mziki labda kwa ajili ya nafasi na nini, si unajua studio wakati mwingine hata kwenda hata usiku saa ngapi nini, ukiwa na time unaenda, lakini uwanjani ngoma 12 ikishafika nini, muda umekata, labda asubuhi au nini. Hasa asubuhi unakuta umeamkia kwenye majukumu, labda mpaka jioni ile saa 12 mtingo nini, muda wa studio unakuwepo, lakini uwanjani inakuwa issue.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, karibu sana. Hii hapa ni Beat Kota. Nilipata taarifa zako kwamba unahitaji ngoma yako isikike, watu waipokee na vitu kama hivyo.
Yeah.
Inaitwaje?
Yeah, na ngoma naachia ngoma mpya. By the way, na ngoma nyingi sana, na ngoma nyingi sana mpya, ila nafikiri leo tutaachia ngoma moja inaitwa Lazima Niwaambie.
Lazima Niwaambie.
Eh, Lazima Niwaambie.
Na imefanyika hapa hapa?
Imefanyikia hapo Magic Sound.
Okay.
Kwa Bwana Flida pale. Ametengeneza mweusi. Yeah.
Fresh. Sasa before hata tujaisikiliza hiyo ngoma,
Ndio.
inabidi utupe ladha kidogo, si ndio?
Au sio?
Eh.
Sema sasa inabidi kama unichekie biti fulani hivi ya boom bap, maana mimi ni mlevi wa boom bap.
Kwani hii inayosikika ni nini hiyo?
Kama hainipi mzuka fulani, ila sio kwamba siwezi kupita nayo. Naweza nikatembea humo.
Mkulima achagui jembe.
Sema sasa unajua ni nini?
Eh.
Si watu wa hip hop mwanangu tumeshikilia sana misingi na nini?
Eh.
Si ambao tuko huko chini sana tumeshikilia misingi. Kwa hiyo biti za boom bap zile ndo pure biti za hip hop.
Au sio?
Eh.
Kama ipi sasa?
Sasa sijui.
Huyu mkulima anazingua huyu.
Unajua nini?
Chagua jembe. Eh.
Mimi mwenyewe natengenezaga midundo. By the way, mimi ni mwanafunzi wa midundo na production kiujumla wa Flida. Sasa mimi huwa napiga boom bap beats.
Okay.
Yeah.
Basi poa. Dakika 0 tutakuwa tunarudi, sio?
Ndio.
Endelea kuchillax hapo. Ngoma iko sehemu gani? Kwenye flash?
Naye kwenye flash.